My dear, kujidhani utashinda kwa kukariri vifungu vya Biblia, inawezekana tutakuja kushuhudia jambo fulani baya sana na gumu sana. Kwanza ni vema unajua una tatizo. Mbili, unajua limetokana na nini, limesababishwa na nini, na cha tatu, nifanye nini tatizo lisiwe tatizo. Kutwa na tatizo sio kushindwa. Kushindwa ni umekutwa na tatizo au hujakutwa na tatizo, ila unafanya nini? Sababu uwe kwenye tatizo usio kwenye tatizo, aina ya mambo unayoweza kufanya yanaweza kakuleta kwenye tatizo kubwa kuliko waliokuwa kwenye tatizo. Hivyo uwe kwenye tatizo usiwe kwenye tatizo, angalia sana unachokifanya, kwa sababu kuingia kwenye tatizo sio tatizo. Tatizo ni kubaki kwenye tatizo, tatizo ni kuharibikiwa kwenye tatizo, kwa sababu kweli usiopingika, kwenye maeneo mengi watu walinoleka wakiwa kwenye tatizo. Matatizo yametumika kunoa watu, matatizo yametumika kuwafanya watu wawe na nguvu sana, matatizo yametumika kuwafanya watu wawe makini sana, wawe na mvuto sana. Kwa hiyo wakati mwingine ukione kilicho ndani ya tatizo. Mara nyingi tatizo limetumika kuonyesha mng'ao wa imani, mng'ao wa mtu aliyebeba imani, na hata namna nyingi za utukufu ambazo yeye na watu wengine wanaweza kuzifurahia kwamba kwa kweli tulitakiwa kuwa hivi. Kwa hiyo chochote kitakachotupush, chochote kitakacholeta tumaini ndani yako kitumie. Yaani kinachochea tumaini. Ni wimbo wa Rose Muhando ulikuwa hauelewi, unaona, lakini unaleta tumaini. Yaani kushinda kwa mtu ambaye umesimama kwenye misingi ya haki, kushinda ni lazima. Tukiwa vitani inatumika chochote, kinatumika chochote ambacho kinakupa kushinda, iwe silaha ya adui yako, upanga ule ule wa Goliath unatumika kumkata kichwa Goliath. Hata kama hayaendi, watu wajue tu bado unalo tumaini, bado unatafuta pa kupita. Mungu wetu asifiwe. Haleluya.